Napenda nimtambulishe Askofu Liberatus Sangu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga. Ninamtambulisha Askofu Msomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Namtambulisha Askofu Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Napenda nimtambulishe Askofu Christopher Ndizeye, askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama. Kuna Askofu Masondole, napenda nimtambulishe huyu aliyesimama tayari hapa, wa Jimbo Katoliki la Bunda. Karibu sana. Baada ya kuwatambulisha maaskofu hawa, basi ningependa kuwajulisha pia kwamba maaskofu wengi wamekwenda kumsindikiza kardinali mteule. Jumamosi ndio wanaadhimisha misa takatifu na kumfanya kuwa kardinali kule Roma. Kwa hiyo maaskofu kadhaa wamekwenda kwa kumsindikiza, ndio maana leo tumekuwa wachache hapa. Lakini pia kuna maaskofu wa OSS wamefiwa na mapadre wawili. Hivyo mazishi ya mapadre hao yalikuwa ni leo. Kwa hiyo maaskofu kama watatu wa OSS wote wamekwenda kwa ajili ya mazishi yale, ndio maana hawakufika. Kwa hiyo basi nawashukuru sana hawa ambao wamekuja kujumuika nasi. Basi sasa napenda nichukue nafasi kuwatambulisha ndugu zangu. Yupo kaka yangu Menas Ndimwa, simame. Yuko kaka yangu mwingine Silva Kwembe, yuko hapo pamoja na mke wake Mama Happy. Lakini yuko dada yangu mama mkubwa na mdogo Delfina, yuko hapa. Wapo wapwa zangu Agnes na mwenzake, msimame, na ndugu wengine kina shemeji na wengine waliopo ambao sijawataja, basi wote msimame ndugu zangu mliokuja. Karibuni sana. Basi labda napenda nichukue nafasi hii pia kuwatambulisha Wasalvatoriani. Kama kulikuwa na utaratibu wa ndio. Napenda nichukue nafasi hii kuwatambulisha Wasalvatoriani. Kama kulikuwa na utaratibu wa kuwatambulisha hapo baadaye, basi nitakuwa nimewasaidia kazi hiyo. Napenda nimtambulishe Padre Michael Tesha, ndio mkubwa wangu provincial wa Salvatoriani hapa Tanzania. Karibu sana. Napenda niwanyanyue mapadre wote wa Salvatoriani na mabradha wote waliopo hapa. Ya wengine wako kule. Napenda niwanyanyue masista wa Salvatoriani waliopo hapa. Basi hao ndio nilioambiwa kwamba niwatambulishe. Asante sana, nimemaliza hiyo kazi niliyopewa kwa sasa.
Asante sana, naomba.